Inspector Samson Nguno ni mkuu wa dawati la elimu ya usalama barabarani Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam. Tuko hapa kwa ajili ya kukutana na madereva wa bodaboda, maafisa usafirishaji wa bodaboda. Nia kubwa hasa ni kujaribu kuona sasa ile elimu ambayo tumeitoa kwa muda mrefu dhidi yenu imewafikia kiasi gani na utekelezaji wake unakwenda vipi. Kwa muhimu na kwa uzito mkubwa sana tunawathamini sana sisi kama jeshi la polisi, nyinyi ni wadau wetu wakubwa sana. Ikumbuka kwamba usalama wako kwanza wewe dereva bodaboda na abiria yako ni swala la msingi sana. Ni swala la msingi sana. Ndio maana tunataka kila muda, muda wote unapokuwa barabarani usalama wako kwanza. Fikiria usalama wako kwanza wewe na abiria yako uliyompakia. Mathalan, baadhi yenu wana kofia hapa, wamevaa kofia, lakini wengine hawana kofia. Kutokuvaa kofia ngumu wewe na abiria yako sio salama kwako wewe na abiria wako. Umeelewana eh? Kwa hiyo ni wajibu wenu sasa, kama ambavyo tumewafundisha, muda wote mvae kofia ngumu, lakini na abiria yako avae kofia ngumu. Ndio maana bwana yuko yeye mwenyewe hajavaa kofia ngumu na abiria mama na mtoto mdogo wote hawana kofia. Ni hatari sana kwa usalama wenu. Ni hatari sana kwa usalama wenu. Lakini vile vile maeneo haya tumekuwa na taa ambazo zinatusaidia kuongoza magari. Lakini wakati mwingine kunakuwa na askari wanaongoza magari. Sasa tunashindwa kuyatumia maeneo yetu ambayo ni zile buffer zone, maeneo salama kwa ajili ya kusimama na kusubiri taa yako ili uweze kuendelea na safari. Tunapita taa nyekundu. Kwa nini tunapita taa nyekundu? Tunafanya makosa makubwa sana. Ni hatari kwako wewe pamoja na abiria yako. Fuata taa. Taa nyekundu tuiheshimu na tuiogope sana. Ni hatari. Taa ya kijani unaweza kuendelea na safari. Tumeelewana eh? Lakini vile vile wengi wenu sasa mkamatwa na askari hamsimami. Shida nini? Askari kukusimamisha kama mliosimama hapa, ana jambo la kukuambia kwa ajili ya usalama wako wewe. Tusiwakimbie askari. Tuwatii wanapotusimamisha na tuwasikilize wanachotuambia. Tumeelewana? Kwa hiyo kuanzia leo sasa nawataka wote mnaonisikiliza hapa, kuanzia leo hakikisha unavaa kofia ngumu wewe na abiria wako. Hiyo ni kwa ajili ya usalama wako, sio usalama wangu mimi. Mimi niko pembeni, siko kwenye bodaboda. Sina shida yoyote, lakini wewe uko kwenye bodaboda ni hatari kwa maisha yako na abiria wako. Tumeelewana?
Kwa majina anaitwa Saidi Kagomba, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya bodaboda na bajaji ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini vile vile na kofia mbili, na ni mwenyekiti wa wilaya ya Temeke kutoka chama cha waendesha pikipiki Uwapite. Tumetoa elimu takribani ya 37,000 ya madereva bodaboda na bajaji, lakini bado tumeona ajali zimekuwa ni nyingi, lakini ajali zimekuwa ni nyingi katika makutano ya mataa. Na katika haya makutano ya mataa, baadhi ya madereva wengi kutokutii sheria na kanuni za usalama barabarani pale tunapofika katika mataa. Kwa hiyo nawaomba madereva wenzangu, mimi kama mmenichagua kiongozi wenu, kwanza ukiangalia kuna pikipiki zingine kama hizi tumetoa side mirror. Umenielewa? Side mirror ni jicho la pili la dereva unapotaka ku overtake au unapotaka nini. Lakini vile vile kuna jambo lingine kwamba madereva wengi tunapita sana katikati ya malori. Katikati ya malori napo kupita sio sahihi, napo tunasababishiwa ajali kwa sababu pikipiki ni chombo kidogo. Huu dereva wa lori anarudi pembeni, anakubana, unaweza ukavunjika mguu au ukapoteza maisha. Lakini kubwa ambalo nataka nitoe wito wangu kwa madereva wote ambao tuko ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Jana ndugu mwandishi wa habari, umeona tumetoa elimu katika mataa pale ya Kamata, juzi mataa ya Kamata, jana tulikuwepo katika mataa pale ya Mwenge, na leo hii tuko katika mataa hapa ya Tazara hapa Mfugale. Lengo kuu ni kutoa elimu kwa waendesha bodaboda ambaye madereva nawasimamia mimi. Kwa hiyo nawaomba madereva wengi, wito wangu kwamba tuvae kofia ngumu, tuweke side mirror, lakini tusipakie miskaki kwa sababu miskaki ni hatari. Yule wale watu tunawapakia, unamkuta dereva kama huyu ana mwili mdogo, unapakia watu zaidi wana kilo 100 mpaka 80. Sasa hata ikitokea umeyumba tu inasababisha wewe kwenda chini, aidha kuvunjika mguu au kuvunjika mkono. Kwa hiyo hatuhitaji hilo. Tunahitaji elimu hii wafikie madereva wote, tuheshimu sheria na kanuni za usalama barabarani, tuheshimu sana mataa. Kwa hiyo kwa kuyasema haya machache, nawaomba sana na nawasihi madereva wenzangu, awi sijasikia awi. Serikali inatupenda sana, na ndio maana kamishina wa usalama barabarani ZTO ametupa hawa maafande kuweza kutoa elimu, lakini kamishina Jumanne Muliro wa kanda maalumu ameweza kuondoa hapa. Tulikuwa tunakamatwa na wale walinzi shirikishi, tulikuwa tunakamatwa sijui na wagambo, tulikuwa tunakamatwa na askari ambao walikuwa Wanaendesha vile vitendo ambavyo tulikuwa tunasema tunachukuliwa rushwa, na ndio maana tulikuwa tusubiri kwenye mataa. Lakini tumeona hapa mataa Tazara tuko salama. Kamanda la PC wa mkoa wa Temeke hili nalo amelifanya utekelezaji mkubwa. Kwa hiyo tunapofika hapa, embu tuheshimu mataa. Na tuheshimu mataa. Ndugu zangu, kule Moi kumekuwa kuna ajali nyingi sana. Na tukisema wote hapa tutoke twende kule Moi, wenzetu waliopata ajali ni wengi, unaweza hata usiendeshe pikipiki. Kwa hiyo kwa kumalizia tuseme bodaboda ni ajira. Bodaboda ni nini? Sasa kama bodaboda ni ajira, embu tuilinde hii ajira yetu. Tuheshimu mataa, tuheshimu sheria na kanuni za usalama barabarani. Kwa kusema haya machache, napenda kuwatakia kazi njema, na sisi ambao tuko hapa kwenye mataa hapa tuwe mabalozi wa kuambia wenzetu tusipakie mishkaki. Awi!
Ni elimu nzuri waliotoa kiongozi wetu wa bodaboda na afande. Ukiangalia kweli bodaboda wengi hatufuati sheria. Kwa hiyo kupitia elimu hii tuliopewa na kwa niaba ya wenzangu tunaahidi kwamba tutakuwa mabalozi wazuri na sisi tutarekebisha pale ambapo hatufanyi sawa. Asante.